La Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA limewakamata na kuwahoji kwa kina watu 27 kwa tuhuma za kuhusika na makosa mbalimbali ya kimtandao yakiwemo ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Jumanne Muliro Muliro, amesema watuhumiwa hao wamekuwa wakipiga simu na kusambaza jumbe fupi za maneno SMS wakidai pesa iliyotumwa kimakosa hivyo irudishwe. Wengine wamekamatwa kwa makosa wakidai wanasafisha nyota ili kupata utajiri na kuwaunganisha na kitu wanachodai ni Freemason. Wakati wengine wanawadanganya watu kuwa wameshinda na kupata gawio kutoka makampuni mbalimbali ya simu, na wengine kujifanya maafisa wa serikali na kudai kwamba wanatatua shida za watumishi wenye matatizo, suala ambalo huishia kuwaibia watu pesa kwa njia ya mtandao. Katika ufuatiliaji huo ambao tuliwafanya Mei 7 mwaka 2024, miongoni mwa watuhumiwa hao ni pamoja na Pius Boniface ambaye ni wakala wa kusajili laini za simu. Mwingine ni Ezekiel Frank ambaye ni dereva bodaboda pamoja na watuhumiwa wengine 13 ambao ni wakazi wa Sumbawanga, amesema ACP Jumanne Muliro Muliro. Pia kamanda wa polisi Jumanne Muliro Muliro amesema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemtia nguvuni Noeli Francis ambaye hujiita mkono wa chuma, mkazi wa Mholela Ifakara, kwa tuhuma za kujifanya mtumishi kutoka Wizara ya Ulinzi na kwamba anaweza kuwapatia kazi vijana jeshini, hivyo wamtumie pesa afanye utaratibu wa kuwaingiza jeshini. Sambamba na huyo pia tumemkamata Richard Masunga, mkazi wa Ifakara, kwa tuhuma za kupiga simu kwa mtu huku akidai yuko mamlaka ya mawasiliano na kwamba laini ya simu ya mtu husika imefungiwa kutokana na kutosimamisha usajili wake, hivyo umtajia mhanga namba aingize kwenye simu yake ili laini ifunguliwe, suala ambalo huishia kuhamisha pesa na mhanga kutenda kosa hilo la wizi. SACP Jumanne Muliro Muliro ameongeza kusema kuwa watuhumiwa hao wote ni 27 wamekamatwa wakiwa na jumla ya simu 41, laini za simu 88, mitandao mbalimbali na zenye usajili tofauti tofauti, ambapo watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo kujibu tuhuma zinazowakabili. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA limewakamata na kuwahoji kwa kina watu 27 kwa tuhuma za kuhusika na makosa mbalimbali ya kimtandao yakiwemo ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu.